Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika siku nyingine katika mwendelezo wa mazungumzo yetu ya eda, na leo tutazungumza eda inahusiana na khulu. Khulu ni kujivua katika ndoa, na eda inahusiana na fashu. Fashu ni kuvunjwa kwa ndoa. Zote mbili hizi eda zake zinafanana. Nataka nitoe maelezo kidogo. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke aliye huru. Watu wengi wameweka dhana kama kwamba mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke wa kuvumilia tu, kazi yake yeye kuteswa tu, apigwe, aumizwe, anyanyaswe, asiangaliwe, asiingiliwe, kisha yeye akae tu ajikunje, avumilie tu, kwa sababu yeye akidai talaka yeye hatokwenda peponi. Hakuna vitu hivi katika Uislamu. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke aliye huru kama alivyokuwa mwanamume wa Kiislamu yuko huru. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitu viwili katika ndoa ambayo ni mawaddatan wa rahma, kupendana na kuoneana huruma. Mwanamume akikosa mapenzi na akikosa kuhurumiwa, hii ndoa yake ina matatizo. Mwanamke akikosa mapenzi na akikosa kuhurumiwa, hii ndoa yake ina matatizo. Tofauti ya mwanamume na mwanamke ni kwamba mwanamume anapokuwa haridhishwi na mwanamke anatoa talaka, mwanamke hatoi talaka, bali mwanamke ana njia mbili. Njia ya kwanza, ikiwa wewe mwanamke huna mapenzi na huyu mume, pengine uliolewa kwa kulazimishwa, pengine uliolewa kwa matarajio ya mapenzi kisha hayaji, wewe mwanamke unatakiwa kujivua katika ndoa, kufanya khuluu. Mwanamke wewe utakwenda kwa kadhi, sio wewe mwenyewe na mume, utakwenda kwa kadhi. Kama hakuna kadhi ni BAKWATA, kama ni baraza la usuluhishi utakwenda. Ukifika utakwenda kujieleza kwamba bwana, mimi naishi na huyu mwanamume, lakini kwa bahati mbaya mimi moyo wangu haumtaki, haumpendi. Na hili lina dalili, limefanyika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mke wa Thabit bin Qais, huyu mwanamke aliona yeye hana mapenzi na mume wake, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu mimi simtii ila yoyote, ni mume wa dini, tabia yake ni njema, ananiangalia, ananifanyia kila kitu, lakini mimi kwenye moyo wangu haingii, naogopa nsije nikafanya mambo mabaya, naogopa nsije nikaharibu Uislamu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mwanamke, je, utarudisha mahari yake? Kile alichokupa utakirudisha? Alikupa nini? Asema alinipa shamba la mitende, nitarudisha mimi. Akaitwa yule bwana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa pokea kile ulichompa mwanamke na mwache mwanamke atoke katika ndoa. Hadithi imepokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, na ni hadithi sahihi. Kwa hivyo mwanamke ambaye anaishi na mwanamume na kwa bahati mbaya akakosekana mapenzi baina yake, mwanamke huyu yuko huru, anakwenda kujivua katika ndoa. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye anaishi na mume wake, kwa bahati mbaya huyu mwanamume ni jahil, akawa amtesa, ampiga, amnyanyasa, hampi furaha, hamwangalii, hamuingilii. Mwanamke ana mahitaji ya chumbani, mwanamke ana mahitaji ya nje. Pengine mtu hamwangalii huku nje, au akawa ampa chakula ala, lakini hampi huduma za ndani, au anataka kumtoa nje ya Uislamu wake. Mwanamke akikutana na mambo haya, mwanamume anamtesa, mwanamume hampi huduma, mwanamume hamtimizii haja zake, mwanamume anataka kumtoa katika Uislamu wake, mwanamke huyu yuko huru, lakini uhuru wake ni kwenda kwa kadhi, kwenda kwenye baraza la usuluhishi, kwenda BAKWATA, akenda akashtaki, ataitwa mwanamume yule, aonywe, akemewe. Akikubali makosa yake atajirekebisha. Wewe mwanamke unatakiwa uridhike, useme mimi simtaki mimi. Akikubali kujirekebisha, watakiwa ukaendelee na maisha. La hakujirekebisha baada ya hapo, kadhi ataivunja ile ndoa, atafanya fashu, ataivunja ile ndoa. Kwa hivyo kuna tabia ya wanawake kwamba wanajuana na makadhi na watu waliokuwa katika ofisi zile, mtu anakwenda anaandikiwa tu talaka. Haya ni makosa. Unaweza ukajikuta wewe waolewa ni mke wa mtu, Kwa hivyo kuwa mvumilivu, kadhi aendeshe kesi, kesi ile imekuwa bwana hakusikiza, basi kitakachotokea ni kadhi ataivunja ile ndoa. Katika kuvunjwa ndoa hii yako mambo ambayo mwanamke anatakiwa ayafahamu. Jambo la kwanza, mwanamke atakaa eda, lakini eda za wanawake wote wawili hizi zinafanana, nayo ni kukaa eda hedhi moja, japokuwa ipo kauli ya baadhi ya wanawachuoni wanaosema kwamba ni hedhi tatu kama vile talaka ya kawaida, lakini kauli yenye nguvu atakaa hedhi moja. Jambo la pili, hakuna kurejeana katika talaka hii. Utakapokuwa umejivua katika ndoa au utakapokuwa imevunjwa ndoa yako, utakaa huna kurejewa. Mwanamume huyu na wewe mkitakana ni mpaka umalize eda yako, na baada ya kumaliza akuoe upya kwa mahari mapya. Jambo la tatu ni kwamba hakuna kuangaliwa. Mwanamume hatokuangalia, hawajibiki na wewe katika kukuangalia. Kwa hiyo ikiwa umeachwa, utaondoka, utakwenda zako kwenu, huna kukaa kwa mume wala huna kuangaliwa, na wala talaka hii haihesabiwi katika hesabu za talaka za mume. Mathalan, mume alikuacha talaka mbili, haiwi hii kuwa ni talaka ya tatu, bali mwanamume huyu kitakachokuwa ni kwamba talaka zake zitabaki zile zile mbili. Hii ni yako wewe mwanamke, hutoi talaka, lakini umejiondoa katika ndoa ile. Kitu muhimu kwa wanawake, mwanamke wa Kiislamu asichotakiwa ni kudai talaka pasina sababu za kimsingi. Baadhi ya wanawake mume wake ameoa, nitaka kuachwa. Baadhi ya wanawake hakupewa baibui laini, nitaka kuachwa. Baadhi ya mwanamke amefokewa kidogo, nitaka kuachwa. Hii ni makosa. Katika hadithi iliyopokelewa na Thaubani radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ayuma mraati, mwanamke yoyote yule, saalat zaujaha talaq, atakayemwomba mume wake talaka, fi khairi ma basi, katika sababu zisizokuwa za kisheria, kwa ujinga ujinga tu kataka kuachwa, faharamun alaiha rihatul janna, mwanamke huyu itakuwa imeharamishwa hata harufu ya pepo kwake. Kwa hiyo dada zangu, msiombe talaka kwa waume zenu pale mnapokuwa mnafanyiwa madhila au pale mnapokuwa hakuna mapenzi baina yenu. Nendeni kwa kadhi, ima mujivue katika ndoa ile na murudishe mahari ya watu, ima kama kuna maonevu, kadhi atasikiliza kesi na akiona ndoa ni ya kuvunjwa ataivunjwa, na hii ndoa itakuwa imekwisha katika njia za kisheria. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze kuyafahamu yaliyokuwa ya sawa na atujalie katika wenye kuyafuata. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.